Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe kwanza Snura katika dini yake, yeye pamoja nasi pia, na atusamehe pamoja na kumsamehe zile zalal, kwa maana kule kuteleza teleza katika makosa ya hapa na pale, kwa sababu sote ni wanadamu. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu tunamuomba pia na wasanii wengine tena wakubwa wakubwa wenye majina makubwa, Mwenyezi Mungu awarejeshe katika njia iliyokuwa sawa sawa kwa hurma na utukufu wake Allah ya Rabbal Alamin. Subhanaka Allahumma insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala nas'aluka Allahumma khaira wal qabul la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi wa sallim walhamdulillah.
Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ambazo pendwa kabisa. Ni wasaa mwingine tena ambapo tunazungumza kwenye yale ambayo tumedhamiria kuzungumza na miongoni mwa watu ambao wanafahamu mengi sana kwenye masuala mazima ya dini. Nikukumbushe tu ya kwamba takriban siku kama mbili zimetimu ama zimetimia tangu itokee kitendo ama tukio ambalo limezua gumzo kunako mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu ya kwamba mwanamuziki ama mwanadada ambaye alikuwa anaigiza sambamba na kuimba Snura Mushi maarufu kama wanamuita Snura Majanga, wengi wanamuita hivyo, kuhusiana na nyimbo ambayo alikuwa ameimba. Tukio kubwa ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Snura kuweza kuacha mziki na kurejea kwenye ibada. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anaongelea kwake kuhusiana na hiki ambacho Snura amekifanya. Wapo ambao wanampongeza kwa kile ambacho Snura amekifanya. Na kama unavyofahamu msafara wa mamba na kenge akosi. Wapo ambao wamemtukana kwa kusema kwamba Snura amekosea. Tukasema kwamba si busara kuweza kuliacha hili lipite, wacha tutafute watu ambao wamebobea kwenye masuala mazima ya dini, wanafahamu mengi sana, tujaribu kuzungumza nao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kuhusiana na hiki ambacho Snura amekifanya na kuhusiana na maneno ambayo watu wanazungumza. Nikafunga safari mpaka kuweza kumtafuta Shehe Yusuf Diwani. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muda mrefu sana tujaonana.
Hakika ni kweli kabisa. Naam, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Sawa Shehe, nimekutafuta kwa ajili ya kuweza kuzungumza kitu ambacho kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ama hakika bila shaka wewe ni miongoni mwa watu umeona kile ambacho kimejili, mwanadada ama mwanamuziki Snura kuweza kuacha mziki kurejea kwenye dini. Kwenye hili kauli yako ni ipi?
Katika hili kauli yangu kwanza nimpongeze sana Snura kwa kuchukua maamuzi haya. Haya ni maamuzi muhimu sana sana sana. Lakini si maamuzi kwa maana yanajitokeza tu, bali Mwenyezi Mungu Subhana inawezekana kabisa amemtaka Snura aje kuwa ni mtu bora kabisa. Na hata nilipokuwa nikimuona katika interviews ambazo mbalimbali ambazo alikuwa akifanyiwa, unamuona kabisa Snura anaongea kwa hisia kutoka katika moyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tubu ilallahi taubatan nasuha. Anawaambia wanadamu kwa maana tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhana, lakini toba ya bila kurejea tena katika maasi. Na miongoni mwa masharti ya toba mmojawapo inatakiwa ni mtu kujutia yale aliyoyafanya. Na tumemwona akisema wazi kabisa ya kwamba amejutia sana katika yale ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa hiyo kwanza pongezi kwake. Lakini jambo la pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkhtari, kwa maana amemchagua kuwa katika waja walio wema. Na ana ishara na dalili nyingi kabisa Snura ya kwamba inawezekana akamaliza maisha yake katika wema na katika uzuri. Inawezekana kabisa, anazo dalili hizo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kule kuacha mziki au kuacha sanaa na akasema nimerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka kuishi maisha yale yanayokubalika katika dini, nifanye ibada zangu, niishi katika hali ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Bila shaka hili si jambo lake mwenyewe, bali kadhalika ana msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana amekuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa hapa kuna watu wengi watasema, yani kwa maana kuna watu watampongeza kwa kufanya haya kwa kuwa kafanya mambo mazuri, na katika watu watapatikana ambao watakaobeza na kuona kwamba alichofanya Hamna maana yoyote, bora angeendelea katika mziki kama hivyo. Na kuna wengine pia watamuombea hata arudi tena katika mziki katika hali za namna hiyo. Lakini yote haya mimi naweza nikamwambia awe imara katika maamuzi haya, kwa sababu mikiki mikiki hiyo atakutana nayo siku zote. Sisi tunasema kutolewa katika sanaa hizo na kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka kwa namna tunavyofahamu sisi katika upande wa dini ni sawa na mtu ambaye bila shaka atakayekuja kufanyiwa hasadi nyingi. Husda ni nini? Ni mtu kumhusudu mtu kwa neema aliyoipata, yani kutoka katika hali hiyo kurudi katika dini, kwa maana akawa anaishi kidini, anamwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mahasidi wengi watakuwa wapendezewi na neema hii ambayo iliyompata Snura katika hali za namna hii. Kwa hiyo maneno yatakuwa mengi, atasemwa vibaya, atatukanwa matusi makubwa makubwa, lakini mimi ninachomwambia awe imara. Na hili ni tukio bora sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu ibni adama khata'u wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wanadamu wote ni wakosaji, wote kwa ujumla wao ni wafanya makosa, lakini aliyo mzuri katika wale ambao wanaofanya makosa ni yule ambaye ikifika wakati anajitathmini, kisha anabaini makosa yake na kisha anarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kukiri na kukubali, hiki nilichofanya ni kosa au hili nililofanya ni katika masuala ya kimakosa. Kwa hiyo anakiri na kukubali na kisha anaamua kuachana na hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tumeliona hili kwa Snura, amekiri dhahiri kabisa na amekiri kutoka ndani ya nafsi yake, yani appearance yake ukiitazama inakuonyesha kabisa. Unajua kuna ilmu ambayo tunaisoma inaitwa lughatul ajsad au lughatul jasad, kwa maana lugha ya mwili. Mwili nao una lugha, unazungumza. Kwa hiyo wakati anazungumza bilisani, kwa kutumia ulimi wake, basi kadhalika na mwili huwa unatoa ujumbe ya kwamba kile anachozungumza anamaanisha katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utapata kubaini ni mtu ambaye amekiri kweli kidhahiri kabisa kutoka ndani ya nafsi yake. Na pia katika maneno yake nikaona ameongea kitu kimoja muhimu sana ambacho watu inatakiwa ikiwezekana tumuunge mkono kwa kiwango kikubwa sana. Akasema, mimi nimewahi kuona katika masala kama haya, mtu akifikiwa na umauti watu huwa wanaposti picha zake, tena wanaposti zile picha ambazo zingine si nzuri, na hasa ukizingatia Snura alikuwa ni mtu maarufu, anajulikana, na mara nyingi sana amekuwa katika steji mbalimbali, katika mavazi ya aina mbalimbali, mengine hayaridhishi. Sasa anaomba kwa maana watu wasiyafanye hayo baada ya yeye kuwa hayupo katika ardhi hii. Na mara nyingi sana mtu anapoanza kuzungumzia swala la umauti, sijui siri ya Mwenyezi Mungu ni nini. Mara nyingi sana ima inawezekana ikawa ule muda wake labda umefika karibu, inawezekana, sina hakika sana, lakini ima inawezekana kuna hidaya Mwenyezi Mungu ameitia ndani ya moyo wake. Ndio watu huwa wanafikia mahala mtu anasema fulani bwana kama alijua vile, maana siku kadhaa tu alikuwa anazungumza maneno haya yana ishara zote kama vile alikuwa anajua anaelekea wapi. Kwa hiyo Snura naye amekuwa ni katika watu ambao wana ishara nyingi nzuri. Sasa wengine wanasema asiyekuwa kama mtu fulani ambaye sitaki kumtaja jina, ambaye alitoka katika mziki akatangaza kwamba yeye alitoka katika mziki na akarejea katika mziki. Sasa hii kwa ninavyomuona Snura sina hakika kama atarejea huko kwa ile appearance ya lughatul jasad, kwa maana lugha ya mwili namna inavyosema inaonyesha anachomaanisha. Kwa sababu huyu mtu ambaye yeye alirejea katika mziki, mimi siku chache kabla ya kurejea katika mziki alinipigia simu mimi nilizungumza naye. Sasa nikamuuliza, kwa sababu pia watu walikuwa wananiona naye, nipo naye karibu, ni mtu wangu wa karibu. Sasa wakaniuliza hii inakuwaje? Mimi nikampigia simu kwanza kabla ya yeye kunipigia. Nikamuuliza, shekhe, inakuwaje? Mbona watu kama wamepata wasiwasi hivi na hili jambo? Yeye akasema hapana shekhe, mimi nikutoe wasiwasi, usiwe na mashaka hata kidogo. Ni kwamba Hii ni trend tunaitengeneza kwa maana mitandao iwe dhahiri, lakini ninachokusudia mimi
Trending ni kurudi kwake ama kuondoka kule?
yani kurudi kwake, yani kuondoka, yani kwa maana anafanya vile ili watu wamzungumze kwa wingi, lakini lengo lake ni kwenye kaswida na sio kurudi tena katika alivyoniambia mimi. Nikamwambia kama nivyo unatengeneza tu attention ya watu, haina shida. Basi siku ya kwanza ya pili akanipigia simu mtu mmoja, shekhe bana, wewe ulituambia huyu mtu hawezi kwenda kule na ukatuambia umeongea naye, leo mbona tunamsikia yupo kwenye interview katika chombo fulani hivi anazungumza na anasema karudi rasmi. Nikampigia simu hakupokea tena simu zangu, karudi mjini. Nikampigia simu hakupokea tena. Basi na mimi nikaachana naye mpaka leo sijawahi kuzungumza naye tena kuanzia siku hiyo. Hajanipigia na mimi hata nikimpigia hapokei. Yani katika hali za. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie Ukhti Snura huyu, Mwenyezi Mungu ajalie moyo wake uwe madhubuti kwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallama ana jambo zito sana ambalo alituambia. Ametuambia mwanadamu, kuna watu wanaweza kupita katika khatawati, katika hatua kadhaa. Mmoja, kuna mwanadamu ambaye anaweza akaanza vizuri katika maisha yake, ikawa yeye ni mtu wa ibada, ikawa yeye ni mtu wa Mwenyezi Mungu, ni mtu katika matendo mazuri yote utamkuta kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wa maisha yake, yeye anaishi hivyo. Hii ni hatua ya kwanza, na huyu ni mtu bora, na mara nyingi sana tumwombe Mwenyezi Mungu pia atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Lakini kuna mtu wa pili, yeye inawezekana akawa ni mtu yani mzuri sana, anafanya matendo mazuri, kaanza vizuri kabisa, matendo yake mazuri, anafanya ibada vizuri, kila jambo zuri yeye yupo, lakini anafikia karibuni sasa na kumaliza maisha yake, akabadilika, akawa mtu wa maajabu mpaka watu wakashangaa. Ikawa hakuna ovu utakalomkosa yeye, hakuna baya utakalomkosa yeye, hakuna jambo la maasi utakalomkosa yeye. Lakini alianza vizuri huyu, lakini kabla ya muda mchache wa yeye kuondoka katika dunia akavuruga yale mema yake, akawa mtu wa ajabu. Matokeo yake akahukumiwa kwenda motoni katika hali za namna hiyo. Mungu atunusuru na hali hiyo. Lakini kadhalika kuna hatua ya tatu, kuna mtu wa tatu, yeye anaanza vibaya vibaya kabisa, matendo yake ni maovu toka kuanza kwake mpaka anamaliza hivyo hivyo katika uovu. Lakini kuna mtu wa nne, yeye anaanza kuwa ni muovu, anafanya matendo ya uovu, lakini muda mchache kabla ya kuondoka kwake duniani akatanabahi, akazinduka, akaona subhanallah, mimi sasa hivi nina miaka 40, 45, naamini kabisa miaka ambayo nitakayoishi baada ya hii miaka 45 sidhani kama ile niloishi, yani nilobakisha, yani umri nilobakisha sidhani kama utafikia huu ambao tayari nimekwisha umaliza. Kwa hiyo akachukua tahadhari, akaona hapana, ngoja nirejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarejea kwa Mwenyezi Mungu mtu yule. Basi kabla ya masiku machache au muda mchache kuondoka hapa duniani, akawa mtu mwema, matokeo yake akaenda peponi. Kule kwetu kumewahi kutokea mkasa kama huu, mkasa ambao ni mzito kidogo. Kulikuwa na jamaa wawili hawa walikuwa wameungana kwa pamoja. Mmoja alikuwa anaitwa Kalawila, mwingine anaitwa Kokoja. Hawa jamaa walikuwa na hatari sana. Mmoja alikuwa na nguvu za kupigana, kwa maana hata mkiwa watu 10, 15 ana uwezo wa kuwakarabati vizuri kabisa. Lakini mwingine alikuwa yeye ana nguvu za kubeba, ana uwezo wa kuchukua hata kilo 500 akabeba mwenyewe peke yake na akaondoka nayo. Sasa hawa wawili wametengeneza urafiki. Umeona ili bato lilivyo, eh? Ni hatari kidogo. Sasa mabwana wakawa wao wakienda mahala wanaiba, wanafanya matukio ya ajabu ajabu, wanalewa sana. Ikawa ndiyo maisha yao katika hali hizo, kwa sababu wana uwezo wa kufanya, na mtu akiwaona anawaogopa kwa sababu anawajua watu, shughuli yao si ndogo. Naam. Basi siku moja huyu Kalawila ambaye yeye ana nguvu za kupigana, huyu Kokoja yeye ana nguvu za kubeba, wakawa wapo kilabuni wanakunywa pombe, wanakunywa, wamekunywa. Sasa yule bana mwenye nguvu za kubeba huyu akamwambia mwenzake, bana, saizi ushakuwa muda mrefu, saa 7 hii inakwenda saa 8, twende zetu nyumbani tukalale. Yule bana akasema hapana, mimi naendelea hapa, kwa hiyo wewe nenda tu, mimi naendelea, nitakukuta. Bwana akaondoka zake kaenda nyumbani. Huyu Bwana mkubwa aliyobaki hapa anakunywa habari zake, umauti ukamkuta pale pale. Yule bwana anaamka asubuhi, anaambiwa rafiki yako amefariki. Akafariki wakati nilikuwa naye jana. Anambia naam, ulikuwa naye lakini amefariki. Kwenda kwao kweli kakuta msiba kweli, ndugu yake kafariki. Kuanzia pale yule bwana akasema, kama huu mdomo wangu utakuwa na uwezo wa kuweza kutoka hapa ulipo ukaenda kilabuni kunywa pombe na uende, sintauziwia. Lakini kama utataraji upate sapoti ya mwili wangu kwenda huko kufanya haya, kuanzia leo hilo jambo kwangu halitawezekana tena.
Ameacha pombe.
Kaacha pombe. Baada ya pale watu wakamwona anakwenda msikitini, wenye kucheka wakawa wanacheka, huyu leo msikitini, mbona kama kituko hivi? Wengine wakawa wanamdhihaki, wengine wakawa wanamtukana, mwambia toka hapa wewe, na mfano wa hayo. Lakini yeye ana nia yake aliyoiweka. Basi na Mwenyezi Mungu akataka kumpima. Yani natoa mkasa huu ili tutazame jambo hili la Snura. Sasa Mwenyezi Mungu alivyompima, akawa yule bwana anakwenda siku moja ziwani, ilikuwa ni maeneo ya Kigoma huko. Anakwenda ziwani akakuta kuna fuko fulani hivi la fedha, fedha nyingi tu. Akaokota lile fedha. Nani kadondosha hizi fedha? Akapeleka msikitini. Kufika pale msikitini, fedha zile zikatangazwa miezi mitatu. Jamani, aliodondosha fedha zake aje hapa tuambie ni fedha kiasi gani na zilikuwaje katika utaratibu gani. Miezi mitatu hizo fedha zinatangazwa, hakuna mwenye fedha. Haya, baada ya miezi mitatu shekhe akamwambia, wana tumejitahidi sana kutangaza, hajapatikana mwenyewe. Inawezekana hii ni zawadi Mwenyezi Mungu amekupa, chukua hizi fedha.
Chukua pesa zako.
Akasema hapana, naomba uongezwe muda mwingine wa miezi mingine mitatu. Ikaongezwa tena miezi mingine mitatu, fedha ile imetangazwa, hakupatikana mwenyewe. Basi baada ya hapo shekhe akamwambia, bwana, hii ni zawadi Mwenyezi Mungu amekupa. Akasema kama ni zawadi basi naomba yote ifanye kazi za msikiti. Akawa ameitoa hivyo. Hakukaa muda mrefu, baada ya hapo miezi mitatu iliyofuatia, yule bwana kaumwa ghafla akafariki. Baada ya kufariki sasa, cha ajabu kinachoshangaza ndiyo hiki ambacho kadhalika ukitazama kwa namna ambavyo tunavyomuona dada yetu huyu Snura, wallahi ana ishara njema mno, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe katika ishara hizi njema. Mwenyezi Mungu amjalie yeye pamoja nasi pia katika siratan mustaqima, njia iliyonyooka. Sasa yule bana wakati wa kwenda kuoshwa, sasa anaandaliwa kwa ajili ya kuzikwa. Cha ajabu watu wanashangaa, mwili wake wote una nuru, lakini pamoja na kuwa na nuru una manukato mazuri sana, harufu nzuri sana, watu wanashangaa. Cha ajabu zaidi, alikuja kuzikwa na watu, yani umma wa watu haujawahi kuonekana, yani watu ni wengi sana, hawajawahi kuonekana kiwango cha wingi wa watu namna walivyokuja kumzika. Lakini na cha ajabu zaidi, baada tu ya kumzika, wale watu waliondoka zao, hawakujulikana wamekwenda wapi. Sasa mashekhe wanaulizwa, huu ni mfano gani? Sema wale ni malaika wamekuja kumstiri huyu mja wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukiona hivyo mpaka malaika wanakuja kumstiri mja wa Mwenyezi Mungu, huyo si mtu wa kawaida. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe makosa yake, na yeye mwenyewe amejua makosa yake ni yepi, na akasimama imara kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ukhti Snura huyu ukimtazama utaona ana dalili nyingi za wema, ana dalili nyingi za kuwa ni mtu bora kabisa. Kwa hiyo zile dhihaka za watu, kutukanwa, kupuuzwa, kubezwa na watu, mfano hayo, wala mimi niseme kwamba asiwe na wasiwasi. Hapo ndipo penye kufaulu kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi sana sisi tulipokuwa darasani tulikuwa tunaambiwa na mashekh zetu ya kwamba jitahidi sana mtu, yani wewe usiwe ndio somo lenyewe. Unajua kuna watu siku ya kiyama huko watashangaa sana, watakuwa labda wao walikuwa na kabineti na jamaa zao katika mambo yale mabaya mabaya. Akafa mmoja wao mathalan kama vile huyu, kisha baada ya hapo hawa wote wakaamua kubadilika, kwa sababu wameona kumbe kufa kupo na kunawezekana. Wakaamua kubadilika, wakawa watu wazuri. Sasa baada ya wao kwenda sasa huko akhera, Ipo siku watakuja kuuliza fulani yuko wapi ambaye huku motoni, mbona tumuone wakati tulikuwa tunafanya naye matendo kadha? Ataambiwa hapana, hawa ndugu zako au jamaa zako walikufanya wewe ndio darasa lenyewe, ndio somo.
Walijifunza.
Baada ya wewe kufa wakajifunza kupitia wewe, wakaachana na yale mambo. Sasa hivi wamekuwa ni watu wema, peponi ndio utawakuta, sio hapa tena motoni. Sasa epuka sana kuwa wewe ndio darasa au somo, watu wakakutumia wewe kama somo wakanufaika, alafu wewe ukawa katika hali mbaya kabisa katika mazingira kama haya. Sasa kuna watu ambao wao ni somo, watanufaika kwa somo hilo watu wengine. Na mimi nitoe wito pia kuwaambia baadhi ya wasanii wetu, hebu wajifunze kutoka kwa dada huyu Snura. Yani wajifunze, kwa sababu yeye mwenyewe kasema dhahiri kabisa alikuwa anaimba, anafanya sanaa, lakini nafsi yake ilikuwa inakataa. Anajitahidi kufanya hivyo, lakini nafsi ilikuwa inakataa. Maana yake muda kwa hivyo kabisa. Kwa hiyo watu wajitahidi sana kujitathmini vizuri katika hayo, na ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Kwa hiyo kule kubezwa, kusemewa maneno mabaya na nini ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu siku zote hata udi ili utoe harufu lazima uunguzwe kwanza. Yaani unapounguza ule udi, jinsi unavyozidi kuungua ndio harufu nzuri inavyozidi kutoka. Kwa hiyo asiwe na shaka katika hili, asimame imara katika ibada zake, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Mwenyezi Mungu ni msikivu kabisa, na wala asifikirie kurejea tena katika kule alikotoka katika hali za namna hiyo.
Sawa, Sheikh, masaa machache baada ya Ukti Snura kubadilisha ama kubadilisha mwenendo wake, maneno yalikuwa ni mengi. Kulisikika baadhi ya watu maarufu, wasanii, waimbaji wanasema kwamba alichokuwa anakifanya, wengi walilaumu, walisema alichokifanya Snura ni makosa. Pointi yao ilikuwa kwamba anachokifanya Snura kama ni kuigiza ama kuimba kilikuwa ni kipaji kutoka kwa Mungu. Na swala la kipaji ni wachache ambao wanapewa na Mungu. Kwa maana kwamba Snura alitunukiwa na Mungu aweze kufanya vile, kwamba ile ni kazi yake. Kwa kuacha vile, maana yake anaacha kipaji ambacho Mungu amempa. Hii unaionaje hao ambao wamezungumza hivi?
Maneno haya kwamba Snura kaacha kipaji ambacho alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini iwe ni kipaji tu cha kuimba alichopewa na Mwenyezi Mungu ndio kibaya? Kuna watu wana vipaji vya kuiba, kuna watu wana vipaji vya kutumia madawa ya kulevya. Hii nayo inakuwaje? Kwa nini iwe tu kuimba? Kuimba hakukataliwi, na wala sheria katika dini ya Kiislamu haikatai mtu kuimba, bali inatazama anaimba nini. Je, hicho ambacho kinachoimbwa kina faida gani au hasara gani katika jamii? Lakini mazingira ya uimbaji yenyewe yapoje? Lakini kadhalika na je, inahamasisha nini hicho anachoimba? Yaani Uislamu unatazama, haukatazi mtu kuimba. Kuimba inawezekana, lakini je, unaimba ukiwa umevaa mavazi nusu uchi? Hii inakuwa ndo kuimba nini sasa? Yaani hii sio kipaji tena, hii inakuwa ni sawa mtu tuseme fulani ana kipaji cha kuiba. Sasa hii inakuwaje? Kwa hiyo unabaini kabisa kwamba kipaji kipo na hakijakatazwa, bali kipaji kina taratibu zake. Imba, vaa nguo zako za stara, lakini je, pale unapokwenda kuimbia pia mazingira yake yapoje? Na kile unachoimba ni nini? Kwa hiyo lazima kwanza tujue, sheria imesema kama mtu atakuwa anaimba kwa ajili ya kuhamasisha katika mambo mazuri ili watu wayafanye, haina tatizo. Lakini kadhalika mazingira anayoimbia kama hakuna muharramat, mambo ya haramu, kwa maana pananywewa mapombe, kwa maana watu wanazini sana hapo mahala, kwa maana watu wanafanya mambo machafu, ikawa katika mazingira kama hayo inasababisha pia na huku kuimba ambako kumekusanya watu wa namna hiyo, na kwenyewe kunaingia katika makosa katika hali hizo. Kwa hiyo Snura tukisema mathalan, angesema nina kipaji, lakini kipaji hicho akawa anatumia kusomea Qur'an, ni safi, ni sauti ile ile, lakini inatumika kwa ajili ya kusoma Qur'an. Leo tunaona kuna mwimbaji wa Ulaya, nimemsahau kidogo jina lake, alikuwa mwimbaji maarufu sana. Sasa hivi ukimsikia namna anavyoisoma Qur'an utachanganyikiwa.
Inshallah.
Hatari kabisa, yani amejifunza, ni mzungu huyu, kajifunza kusoma Qur'an, anasoma vizuri. Kwa hiyo kipaji chake amekihamisha kukitoa kule, sasa amekihamishia huku. Kuna watu wengine pia wanapata kujifunza kutokana na yeye, na wengine wanapata kuwa watu bora kupitia yeye. Yani mimi naamini, tunamuona Snura huyu, kuna watu Watapata hidaya kupitia yeye, kwa maana watapata muongozo mzuri kupitia yeye. Naamini kabisa katika suala hilo. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika kila jambo. Pia kuna kuimba kasida. Kasida pia inawezekana, pia zikaimbwa vizuri tu, kipaji kawa kinaendelea. Lakini pia vile vile nimemwona dada Snura pia ana sauti nzuri sana, anaweza kuwa daia akawa mlinganiaji wa kike.
Nimesoma surati Kiyama.
Aiwa.
Nimesoma, tumeona.
Kasoma Suratul Qiyama, mashallah. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Sasa anaweza kuwa ni daia akawa mlinganiaji, kwa sababu mara nyingi sana mwanadada anapokuwa kama Snura akisifanya naye kongamano la wanawake wenzake, wallahi wanaweza wakaja kwa wingi na wakamsikiliza kwa ufasaha sana, na akiwa amepata maadini haya na yale katika masuala ya dini, nafikiri gurudumu litakwenda mbele zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na naona anapenda pia na anaweza. Mwenyezi Mungu amwezeshe zaidi insha Allah.
Kwa kifupi shehe, umesema kwenye kifupi kwamba mziki sio haramu kwenye dini.
Inategemea aina ya mziki. Kuna mziki ni haramu. Kwa mfano, ipo hii miziki inaimbwa siku hizi, hii ni haramu tu, mingi yake ni haramu. Kwa mfano, kuna miziki inaitwa singeli. Ile singeli 100% haramu moja kwa moja. Kuna ile miziki nimewahi kusikia mtu mmoja alikuwa ananionyesha kitu kimoja, ananiambia hebu sikiliza. Kuna mtu alikuwa anaimba vitu vya mauza kidogo sitaki kuvisema. Sasa ukitazama yale mahadhi yanayoimbwa, yale ambayo yanayohamasishwa katika zile nyimbo, unabaini moja kwa moja kabisa tunahamasishwa kwenda kufanya mambo ya haramu. Zamani kidogo kuna mambo yalikuwa yanaimbwa. Unajua mashairi ni vitu bora kidogo. Zamani kidogo kuna watu walikuwa wanaandika mashairi. Sasa hivi sidhani kama hata wanaandika. Sasa hivi naona tu watu wanakurupuka kurupuka tu kuimba imba tu vya ajabu ajabu. Zamani watu walikuwa wanaandika mashairi, na kuandika mashairi ukaimba yale mashairi si tatizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas kama sijakosea, siku moja alikuwa anawafundisha wanafunzi wake Qur'an. Akaja mtu mmoja fundi wa mashairi akaanza kupiga mashairi pale. Ibn Abbas akamwambia yule, akawaambia wale wanafunzi wake, funikeni Qur'ani tumsikilize huyu jamaa. Wanafunzi wakasema tunaacha Qur'an tusikilize mashairi. Akamwambia naam, huyu ambaye aloteremshiwa Qur'an kwa maana Bwana Mtume Muhammad, yeye anasema ya kwamba ndani ya mashairi kuna hikma. Kwa hiyo tutulieni hapa tusikilize haya mashairi, tunaweza tukapata hikma mbili tatu. Leo hakuna tena mashairi ya hikma katika miziki. Sasa hivi kwanza hata tafsida hakuna. Sasa hivi ni mambo dhahiri tu. Matusi matusi nini. Sasa haya hayawezi kuwa halali hata siku moja. Kwa sababu ili iwe halali kuwe na maneno ya busara, maneno ya hikma, maneno ambayo bila shaka yatamvuta mtu. Kwa mfano mdogo, kuna wale watu walikuwa wanaitwa kina Feruzi wale zamani. Kuna nyimbo moja waliimba inaitwa Kamanda kama sijakosea. Ndani ya yale mashairi ukiyasikia ni mashairi yanaugonga moyo moja kwa moja, yaani ni sawa na mauidha. Si unaona sasa hivi kuna hip hop ya mauidha, sawa? Na kuna watu wanaimba, mfano kuna yule jamaa alikuwa anaitwa Saigon.
Saigon mtangazaji.
Saigon. Unajua yule mwamba yule, unasikia mashairi yake, anakuambia hili gari hili, anakusudia jeneza hilo, kalieleza pale kwa mashairi. Sasa yale huwezi kusema ni haramu, kwa sababu yanamfanya mtu kumchoma moyo na kumrejesha mtu katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini hizi nyimbo za kina Diamond, si Zuchu, si nani, mushkili mtupu, matatizo matupu. Yaani hakuna tena ile kuhamasisha watu katika mazuri wayafanye na kuwakataza watu katika mabaya wayaache, hakuna. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo, hizi nyimbo ni haramu tu, haziwezi kuwa halali katika hali. Yapo masharti ya kufanya nyimbo iwe halali. Masharti ya kufanya nyimbo iwe halali, iwe ina hamasa katika mambo mazuri, iwe inakataza mambo machafu. Lakini kadhalika mazingira ya uimbaji yawe yanakubaliana na sheria, lakini kadhalika hata hizo steji zenyewe ziwe zinakwenda katika hali za namna, jambo ambalo sidhani kama linaweza kupatikana kwa waimbaji wetu wa sasa wa singeli na nini na mfano wa hayo. Hii haramu moja kwa moja, wala haina haja ya kupindapinda wala nini, haramu tu.
Sasa kulikuwa na TV moja iliweza kumfanyia mahojiano mama yake na Snura. Alimuuliza kwamba muda gani ambapo ama ni dalili gani ambazo uliziona kwa mwanao ukaona kwamba anaelekea kuachana na muziki kuingia kwenye dini. Mama alishangaa, alisema mimi alinipigia tu simu bwana, kuanzia leo mimi naacha muziki. Sasa nikapata kidogo msajabu na kushangaa ukiona hatua mpaka mzazi mwenyewe haelewi mambo ambayo mtoto wake amefikia, hii maana yake nini hasa?
Unajua siku zote nia ya mtu unasema an-nia mahalluha alqalb, kwa maana nia siku zote mahala ilipo ni katika moyo wa mtu. Watalaffudh biha sunna, na kuitamka ile nia ni sunna. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo pia ye mwenyewe anasema alianza kuacha muda mrefu tu. Unajua kuna kuacha nadharian na kuacha fikrian. Yaani unaweza kuacha kimandhar na unaweza kuacha kifikra. Kifikra maana yake unafanya kitu ambacho najua ipo siku nitaacha. Maana yake huku kunaitwa ni kuacha. Lakini kuna subiriwa sababu tu au muda wa wewe kutangaza ya ile nia iliyokuwa ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo inawezekana Snura pia akawa ni msiri, alishaacha muda mrefu, lakini akawa anasubiria muda au sababu itakayomfanya adhihirishe kile ambacho alichokiacha. Na hii inaitwa pia inaitwa alfirasa. Alfirasa katika lugha kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtazamo, lakini unakuwa ni mtazamo wa kina sana. Ni mtazamo ambao unaweza akawa nao mtu asiwe nao mtu mwingine, yani kama ilhamu fulani, kama unapewa kujua kitu fulani hivi, lakini katika njia ambayo itakayokuhusu wewe tu. Inawezekana ukimwambia mtu mwingine katika njia hiyo asikuelewe kabisa kwamba wewe upoje katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kitendo cha kuwa labda Mama Snura yeye hakujua, hakuona dalili za aina yoyote. Naam. Kwa hiyo kile ambacho alichokiona Snura inawezekana mama yake hakukiona, kwa sababu kanuni ilivyo, nia mahala pake ni katika moyo. Watalaffudh biha sunna, na kuitamka hiyo nia ndio inakuwa sunna na inamfanya mtu sasa awe amejua, ala, kumbe huyu fulani anakusudia kitu fulani. Sasa hakudhihirisha. Na swala zima la usiri ni bora pia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, yani kwa maana jisaidie ewe mwanadamu katika kufanya haja zako zinakwenda sawa. Tena kwa kufanyaje? Bil kitmani, kwa kuficha siri. Yani jifiche kabisa kabla ya kulidhihirisha jambo lako. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwa sababu siku zote kila mwenye neema lazima maneno maneno yaje au wahusudiwe na mfano wa hayo. Kwa hiyo inawezekana pia alikaa akatafakari Snura, akaona hebu kwanza nikae nalo mwenyewe nisionyeshe ishara au dalili za aina yoyote, na akawa hivyo. Ndio maana mzazi anasema sikuwahi kuona dalili za yeye kuacha, imekuja kama ghafla, lakini mwenyewe alishaanza kuacha muda mrefu katika hali ya namna hiyo. Hii ni kheri na ni neema kubwa kwake Snura na kizazi chake na hata kwa wazazi wake. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Naam.
Amin. Sheikh Diwani, mara mwisho kuja ama kuzungumza mimi na wewe ilikuwa ni swala la Harmonize kuweza kwenda tofauti kidogo na dini ilivyo. Alisema kwamba huenda Mungu kama ni mwanamke kitu kama hiko, na ulizungumza maneno mengi na kuna dua ambayo ulisoma, baadaye Harmonize aliweza kuomba radhi kwa Waislamu. Mwisho wa siku mambo yakawa yapo sawa bin sawia. Kwa hiki ambacho kitendo dada yetu Ukti Snura amekifanya, uwezi kumshauri na yeye labda ama kuna wasanii wengine wabadilike, waache mambo kama yale, masuala yao ya matatu wafute, wamrudie kwenye Mungu, wamrudie Mungu.
Mimi katika wasanii ambao nawatarajia na nawatamani sana warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karibu wote, lakini zaidi haswa kuna Alikiba natamani sana. Lakini kwa hao wanawake kuna huyu anaitwa nani, Shilole. Huyu ndio natamani zaidi, kwa sababu Shilole kama atarudi kwenye dini, wengi watarudi katika dini, naamini hivyo, na inshallah ipo siku Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Huku kwa Diamond huku bado yeye bado msimamo ni mkali sana kwenye mziki bado ana msimamo mkali sana kwenye mziki, lakini ishara nyingi zitakuja kwa, naamini kabisa hawa wote ishara nyingi sana za kurejea kwa Mwenyezi Mungu anazipata.
Wanazipata kabisa, kwa maana kuna sehemu mtu anakwenda au kuna hatua anazipitia, anaona kabisa zinamwambia hatua hizi huku ninapoelekea si mahala palipo sahihi, lakini bado tu mtu anasema subiri kesho, subiri kesho, subiri kesho. Hiyo inakuwa hivyo, kwa anakuwa mutasawif, ni mtu anasema subiri kesho, ikifika labda itakuwa hivi, subiri kesho labda itakuwa hivi. Mimi niwaambie insha Allah, na watamania sana warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku ambako kwenye dini huku ndio kwenye manufaa, kwa sababu maisha ya duniani ni mafupi sana, maisha ya akhera ndio marefu zaidi. Mimi nimewahi kutembelea pale Bagamoyo, nimekuta kuna kaburi pale, naambiwa aliozikwa hapo ana miaka 700 na zaidi. Sasa maana yake maisha marefu yapo kaburini, na hapa duniani tunapita tu, tena ni muda mfupi sana ambao tunaopita, mdogo mno, lakini unatudanganya. Kwa hali hiyo nawatamania wasanii wengi tu warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Kwenye wasanii hapo umemtaja Alikiba, umesema unatamania siku arudi, ukasema Diamond kwamba huoni kama atarudi kwa mambo yake, lakini Harmonize hujamtaja. Kwa nini? Mimi naona kama ni mtu naye ambaye ana hofu kwa kile ambacho amekifanya, akakosea, akajaribu kuomba radhi, mwisho wa siku mambo yamekaa sawa. Huoni na yeye ipo siku kwenda akaretire?
Ni kweli kabisa, Harmonize pia na yeye ana chembe fulani ya imani. Yaani huo ni ukweli kabisa usiopingika, ana chembe fulani ya imani. Unajua siku zote tunasema, yani mtu ambaye bila shaka anajua ipo siku atarejea kwa Mwenyezi Mungu, huwa anakwenda mbele, baadaye anarudi nyuma. Yaani utafanya ambayo utakayoyafanya, lakini kuna wakati tu utaona nafsi inakwambia hapana, huku ninapoelekea pamekuwa mbali zaidi, hebu nirudi angalau hatua kadhaa nyuma, katika hali za namna hiyo. Pamoja tunaona hivi tunasema kwamba hata huyu Diamond haonyeshi dalili, lakini na yeye pia kuna wakati fulani unaona kabisa kuna vitu fulani hivi vya kidini ana hofu hofu fulani hivi, yani ile nafsi inamjia. Na hii inawezekana ikawa ni yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anatuambia kwa maana mtu akiwa na la ilaha illa Allah katika moyo wake, basi bila shaka mtu huyu kwanza hawezi kuishi motoni milele. Atakaa motoni, lakini baadaye atatoka. Lakini sasa haya si ya kuyafikiria sana, kwa sababu mwanadamu inatakiwa aiandae akhira yake yeye mwenyewe. Na bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu nafsi yake inajua zaidi. Yani sote, kila mmoja akikaa akijitathmini anaona mimi bana, kwa ninayoyafanya kimya kimya huku sidhani kama kwa Mwenyezi Mungu nitatoboa. Unajua kabisa we mwenyewe. Na kuna wakati fulani nasema mimi kwa huyu mimi mcha Mungu kabisa, kwa huyu mimi ni mcha Mungu kabisa, kwa sababu alikofika huyu mimi siwezi kwenda huku, nitaishia hapa tu. Wapo watu wa namna hiyo. Tunafanya makosa kwa sababu kila mwanadamu ni mfanya makosa, lakini tunatofautiana uzito wa yale makosa ambayo tunayoyafanya. Kwa hiyo mimi niseme tu nawatamania sana wasanii wengi kabisa warejee katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alishawahi kuhadithia yule ambaye alikuwa pia mwanamuziki Sumali, amewahi kuhadithia mkasa mzito uliomfanya yeye kuamua kuacha mziki. Alihadithia mkasa mzito sana, na mimi nilimtazama katika ule mkasa nikasema hii ni ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naye amehudumu, hajarudi kwenye muziki.
Hawezi kurudi yule, hawezi kurudi kwa sababu kila utapomuona yeye yupo katika misingi iliyo sawa sawa. Inshallah na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe husnul khatima, mwisho mwema, kama jinsi ambavyo nasi pia tunauomba mwisho mwema Mwenyezi Mungu atujalie. Naam, yeye aliwahi kuhadithi akasema mambo makubwa tu. Akasema aliwahi kwenda Dodoma kufanya show, lakini alikuwa anakataa, nafsi inamkataa, lakini akaona ngoja tu niende. Akaenda pale tena, siku hiyo hakupewa hata shilingi 100. Kaweka mafuta kwenye gari yake ye mwenyewe, kaenda mpaka pale. Ulipofika wakati wake wa kuperform, umeme ukakatika. Cha ajabu, umeme umekatika pale, taa zote zimezima, lakini amplifier inafanya kazi na ye akisema anasikika, lakini umeme hakuna, haonekani. Nafsi ikaanza kumwambia bana, au ndio yale mambo ambayo mimi nimeshaweka katika nafsi yangu kwamba nisije katika haya majambo. Anasema nilivyotoka kule, sasa cha ajabu tena Mwenyezi Mungu anatisha. Baada ya kutoka kule, sando zile oda sando zikawa zimeongozana, napigiwa simbana, kuna show natakiwa kiasi, kuna mtu anataka kupa milioni 7, milioni kadha.
Show sehemu fulani, anasema mimi nina show zingine 5 kubwa kuliko hiyo. Kwa hiyo wakati anasema, mimi mwenyewe nikijiangalia mfukoni shilingi 100 sina, lakini ile tu hali ilivyonijia nikaona hapa Mwenyezi Mungu ananikumbusha jambo. Na mimi naamini pia hata hao wengine wallahi wanakutana na vitu ambavyo vinawaambia kabisa wazi wazi kabisa tukio hili si la kawaida, ni la nikumbusha jambo fulani, ila wanapuuzia tu. Mimi naamini hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, kila mmoja kwa wakati wake akae tafakari mwenyewe, na kila mmoja kwa wakati wake akae jiulize mpaka lini. Kigoma kule kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Fadimo. Na kama alitakiwa kijana huyo, yani alitakiwa mtu kuwa msanii mkubwa kuliko Diamond, alikuwa ni huyo kijana anaitwa Fadimo. Diamond mwenyewe alikuwa anakwenda kwa huyo kijana kusikiza material gani anavotoa huyo kijana. Alikuwa kijana alikuwa hatari sana. Lakini sasa imekwenda imefikia wakati akaona sitaki haya maisha. Naye aliacha hivi kama unavyomuona Snura. Baada ya kuacha hakukaa muda mrefu, kama ilizidi sana ni miezi 9 mpaka mwaka, kafariki. Lakini amekwenda kwa Mwenyezi Mungu, ana alama zote za wema, zote za wema anazo. Ndio maana tunasema na Mwenyezi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkimwomba Mwenyezi Mungu msisahau kuomba vitu vitatu. Kitu cha kwanza, muombeni sana Mwenyezi Mungu afya. Ukiwa unamwomba Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza omba afya, kwa sababu afya ndio msingi wa kila kitu. Ukiwa mzima unaweza kufanya mambo yako, ukiwa mzima unaweza kushughulika na kutafuta riziki zako, kuhudumia familia yako na mfano wa hayo. Na jambo la pili, usisahau kuomba husnul khatima, mwisho mwema, mwisho mzuri, kwa sababu kuanza vizuri inawezekana, lakini je, utamaliza vizuri? Kuanza vibaya inawezekana, je, utamalizaje? Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba nijalie mwisho mwema. Basi ukiupata mwisho mwema, wewe umefaulu katika hali. Yaani sekunde moja ya uhai wako pale unapomaliza ndio penye thamani zaidi kuliko maisha yote haya ambayo tumeishi katika hali za namna hii. Kwa hiyo ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa tumalize shehe, dua labda kwa Snura ama na wasanii wengine wabadilike, wamwende Mwenyezi Mungu.
Mimi na waombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe kwanza Snura katika dini yake, yeye pamoja nasi pia, na atusamehe pamoja na kumsamehe zile zalal, kwa maana kule kuteleza teleza katika makosa ya hapa na pale, kwa sababu sote ni wanadamu. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu tunamuomba pia na wasanii wengine tena wakubwa wakubwa wenye majina makubwa, Mwenyezi Mungu awarejeshe katika njia iliyokuwa sawa sawa kwa hurma na utukufu wake Allah ya Rabbal Alamin. Subhanaka Allahumma insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala nas'aluka Allahumma khaira wal qabul la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi wa sallim walhamdulillah.
Naam, ilikuwa ni mazungumzo ama naweza nikasema ni somo. Kuna mengi ambayo tumejifunza kuhusiana na mada ama story ambayo tumezungumza na Sheikh Yusuf Diwani. Mfuatilie kunako mitandao ya kijamii, Instagram anajulikana kwa jina hilo la Yusuf Diwani, na TikTok jina hilo hilo, hata YouTube unaweza ukaenda kutazama video zake tofauti ambazo kuna mada tofauti ambazo amekuwa akizungumza kila kukicha. Kuna mengi ambayo tumeongea. Mfuatiliaji wetu, kazi yako ni moja tu, kukomenti kwa hivi ambavyo tumevizungumza. Kama kuna kitu ambacho amekizungumza wewe hujakipenda, mimi namwombea radhi, msamehe. Ila kama kuna kitu ambacho amezungumza umekipenda ama kimekukosha zaidi, tuambie kwenye comment hapo, na kama kihitajika tumfikishie kile kitu ambacho umekizungumza, tutakwenda kumwambia. Lakini mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi usahau kusubscribe. Thanks for watching.